Hiyo ni message gani?
Babe, hakuna message.
Hiyo message ndio hiyo hapo hivi. Hiyo message imeingia hapo aje?
Si uweke password basi.
Eh?
Juu mimi
Huyu mtu mmetoana naye wapi? Ama ndio maana uliniambia tukuje tutembee huku.
Ah, hebu simu. Hiyo message imetoka wapi?
Simu ni yangu. Mimi unaitisha simu kama nani? Simu naitakia.
Brother yako anakuita babe.
Mbona kuite babe na kama saa ngapi?
Anani brother yangu sio CS.
Eh? Brother yako akuite babe. Hivi ndio venye yani
Kwani si babe gani umeona wapi bijina babe?
Weka password, weka password tena, weka password.
Wewe unaitisha password kwa simu yangu kama nani? So ni strange umekutana na sisi hapa. Ndio maana ukaniambia tukuje tutembelee hii njia.
Si mama ulikuwa umenipea password.
sasa hey.
Juu mimi sikudhani unataka kutuharibia ndoa. Ndio ukaniambia tunataka kupitia hii njia tutafute nyumba na huku.
Si ulikuwa umeweka na
Mlikuwa mmepangana na huyu stranger.
nani?
Maana umesimamia, huyu umenisimamisha hapa kuniuliza maswali kama gani hizo?
Tutafute juu yeye ndiye ametuma message. Ah, yeye ndiye ametuma message.
Mimi hata siwajui.
Si message ndio hiyo imeingia kwa simu tukiwa naye hapo.
Umeona message nini? Huyu ni OCS ule brother yangu.
Si message ndio hiyo ameninia hapo.
Hapana babe. 5 years una trust.
Hivyo hiyo ni trust.
A whole in fact 7
Mwambie tuweke
Trust.
tukikot.
password, mwambie tuweke password.
Ah, mbona mi
Hapana, ningekuwa na kucheat. Hapana babe, nisikize, ningekuwa na kucheat, ningeanza kitambo.
Mbona utakangi niguze simu yako? Kila mtu na simu yake, hiyo ndio maisha.
Tulianza naye, hapana, tulianza naye from scratch. Mbona si after tumeanza kupata vitu ndio nataka nikudump nikucheat?
Wacha ishe kwa scratch.
Ningekucheat hiyo time.
Wacha ishe kwa hiyo scratch.
Hakuna kitu inaisha.
Mwambie kama hakuna kitu anaficha, aweke password.
Wacha ishe kwa hiyo scratch. Mbona taki hata
Kama uko sure ni brother yako.
Mbona una insist pana kwa nini password?
Si mimi nataka tu kuona
Una advocate ya marriages. Mbona unataka kuharibu yangu?
maybe ni brother yako kweli vile unasema.
Hapana babe. Hapana, ni brother yangu si ndio anaitwa John
Brother yako
So acha tuone.
OCS.
akuite babe.
Acha tuone, weka tu password tuone.
Eh.
Akuite babe.
Hi guys, do you know if you invested just $1,000 into the forex market 3 months ago, right now you could have been a millionaire? Yes, let me show you how. Gold prices moved in April 24th from 2,994 to 3,274 as at June 25th. All right, you can see that's almost above 2,000 pips. If you had invested just $1,000, you can see the outcome. Those are so many, many, many pips, and we are still expecting the market to move. Remember, you can always WhatsApp us through this WhatsApp number for more update on forex markets.
Hii inakaa nini?
Poa sana.
Hii iko fine kuliko.
Excuse, ni ajeni. Mambo.
Sema.
Uko poa?
Tuko poa.
Hata mi niko poa. Mi naitwa Thompson. Na naona hapa hivi mashamba nini.
Ndio hata sisi tunapiga maraundi mtaa.
Si hata tunakuja tukidiscuss ni
Eh.
Tukiangalia angalia mambo venye iko.
Oh. Tunaona hizi mashamba, naona ni mahali pazuri sana pa kununua.
Sana. In fact hata rutuba yake inakaa so good.
Sasa sijui kama exactly. Sijui kama mnaweza jua mtu mwenye maybe mwenye hizi shamba mwenye at least mnaweza nunua.
Hata sisi
Sisi.
tunaishi na huko juu, tunatembea tembea tu tukiangalia, tunatafuta nyumba.
Just like a nature walk.
Oh, mnatafuta nyumba?
Pia sisi ni nyumba tunatafuta.
Oh, ah. So mmesema huku nyinyi wageni, nyinyi si wa huku.
Hatuko si wageni sana, tunaishi huku juu, lakini ni walking distance, but hii area sasa hatujuani.
Aha. So nyinyi, hii area nyinyi ndio wageni, hii area hamjulikani.
Si hatujui.
Oh, so sasa mnaenda kutafuta nyumba.
So ndio tunakuwa tunatembea tukitafuta.
Okay. So ulikuwa unatafuta nyumba inakaaje?
Tunatafuta tu hata kama ni ka bed sitter,
Aha.
But baby tulisema one bedroom juu ya watoi.
unajua tutafute one bedroom juu ya watoi.
Okay.
At least tunaweza ipartition one.
Mahali tuko ni padogo, unajua familia ikishaongezeka, familia ikishaongezeka inabidi unasonga kidogo, unapanua nyumba, tusiinterfere na watoto sana.
Mhm. Ni ukweli. Inabidi usonge. That's true. Hiyo ni ukweli. That's true.
Unajua nyumba watoto wakishakuwa hakuna ile freedom sana sasa.
Freedom ya baba na mama.
Ndio hiyo sasa.
Freedom inaisha kidogo.
Very true. Nimesikia umemuita babe. Nini bibi na bwana?
Yeah, he's my husband.
Ya, huyu ni wife.
Ah, miaka ngapi ndoa yenu?
Hey, tumekaakaa, tumekutana nikiwa UoN bado tumekaakaa, hata nimemaliza shule tukiwa tunaishi tu pamoja.
Ah,
Tumedate.
be serious.
Tulijuana nikiwa campus bado.
Sasa ni miaka ngapi kwa ndoa hii?
Karibu miaka 7.
Miaka 7.
Tukikaunti ya courting na sasa plus 5 ya ndoa kukanisha.
Tukikao.
Oh, ndoa ni 5 years.
Yeah.
Oh, so oh, so inakuja 7.
Lakini kukoti nini ni 2 years. Yeah. Na kwa 7.
Sasa inakuja 7.
Najua mnashindwa mbona nauliza maswali kama hizi.
Hata tunashangaa na hii masaa tunafaa kwa tunaenda kutafuta,
Tunashangaa.
Unajua that's true.
nirudi nipikie mtu.
Mnaongea ukweli. But unajua sisi, mimi hata venye mmeniambia mambo ya ndoa, mimi nafurahianga sana. Juu sisi, mimi by the way naitwa Thompson. Mimi nafanya kwa kampuni inaitwa PASTA SHOW. Hii PASTA SHOW huwa tunadili na mambo na ndoa. So tunatafutanga wenye wako kwa ndoa, tunaongea nao, tunaongea mambo na mawaidha 1 2 3. On top of that tunawazawadi ka kitu ka 30,000.
Oh.
Tunakupea ka 30,000. Sasa
Hiyo unaweza kuwa umetubariki jioni bana.
ndio maana hata
Hata hiyo,
Hiyo ni baraka hata
nimefurahia.
hata hii msimu wa Kakrisi, hiyo ndio utakuwa umetuchangamkia poa.
hiyo kutafuta nyumba sasa hiyo tuna
Na ndio furaha yetu.
hiyo
Ndio maana hata venye nimesikia nyinyi ni bibi na bwana nikafurahia.
So kumaanisha ni kama unaifanya kama mna advocate ya marriages.
hiyo hey.
Exactly,
That's why umetuona
Oh.
nikawaona
sana venye tumetembea ume feel like we are married ama couple.
nimeshuku tu nikasema hawa kai ni brother na sister, hawa ni couple.
Ah, ni couple. Oh.
So that's why unaona hata nimegezi yangu imekuwa ukweli. So can we take a little time tuongee na nyinyi at least nitawa refund, nitawapea 30,000.
But hope hauta take time sana juu si unaona tumekuambia na tunafaa kwenda kushughulikia.
Sawa, utateka.
Haina shida.
Alafu leo pia unajua Nairobi pia leo venye tumepata off tukiwa wote tumeona tutafute pamoja.
Oh.
Isikuwe mwingine ametafuta, ikuwe hii nyumba inifurahishe. Unaona?
By the way, issue kama hizo zinakuanga mingi sana.
Sasa inafaa mkitafuta tuwagee tuseme hii ndio poa at least.
No, ni wewe ulitafuta hii nyumba. Ehe, that's true. So, hata sita take much of that. Ikienda sana ni 5 minutes.
Okay.
Ikienda sana. Sawa sawa. So, venye niliwaambia mimi ni content creator. Huwa tuna record. Ukiangalia pale ile ni kamera.
Kai, mlikuwa mmeanza kuturekodi?
Oh.
Kai.
Hata irecord.
Oh.
Unajua hii Nairobi huwezi record mtu kama
Hey,
Ningeshtuka aje huku
hujamwambia.
tunashangaa jo.
umetuuliza, ningeshindwa jo.
Huwezi record kama hujaambia mtu. So that's why tunaulizanga mtu kama uko comfortable. Kama uko comfortable nayo then well and good to record. Kama yuko comfortable then pia well and good. Yeah.
As long as me on my side, as long as the questions si vitu ziko nje sana ya topic ya marriage ama vitu zinaweza leta nini.
Ehe. Ni about, it's only about marriage. Actually ni about advice za ndoa, venye mmepitia ndoa, changamoto za ndoa ni kama gani, only that.
Oh, niko fine.
Yeah. Uko sawa.
Yeah, hiyo iko sawa.
Yeah, kwa sababu pia sisi marriage tunaambia watu marriage works.
Hiyo.
Exactly, si ndio? So, unajua by the way kenye umesema ni ukweli. Kuna watu wanaamini hii inaitwa mic. Sasa so hii at least ukiongea ule mtu anaweza sikia.
Oh, yeah.
Usiseme ati nakuwekea kombora ama nakuwekea nini.
Inaweza kuwa ni nini wewe?
Si ndio? So kama mtu tusimame hapa, acha pikipiki apite.
Tu.
Then tusimame. Unajua by the way mama amesema kitu kingine ya maana. Watu wengi huwa wanajuanga, wanasemanga ndoa huwa haiwork.
Watu wana believe
Oh,
Si ni kweli?
ndoa haiwork.
challenges
Kuja tusimame hapa.
Okay.
challenges challenges ziko.
Wewe simama tu hapa, hapa tu. Hapo tukoaje mkubwa?
Ziko mingi.
Tuko sawa. Si before tuendelee, unajua tumeongea sana na hata tujajuana majina.
Sawa tu kujiintroduce.
Si hata tukujue jina yako.
Mi naitwa Steve.
Steve. Na wewe?
Marian.
Wow. Steve na Marian for 7 years in marriage.
Yeah.
For 7 years to together.
Together, not in marriage. 7 years together.
Together.
Si ndio?
Juu ni together.
Any challenges that according to you kwa hii 7 years umeona kama mwanamke ni gani?
First, naweza anza na challenges ziko, but unajua marriage ni kucompromise.
True.
Cause niko kwa different background, hubby ako the same kwa different background.
Background.
So ni two people wamemeet, so lazima we compromise.
Very true. Very true.
But hey, mbona ndio tuamue kwanza kukuja kutafuta hao pamoja. Mi niko na zile vitu napenda, hubby ako na zake. So tunapatanga kuna time tuna disagree. So kwa marriages kuna ile ku disagree, but we disagree to agree.
Okay.
Yeah. So tuseme yeye anaweza penda hao iko hivi, mi napenda hivi. Anataka watoto wakae hivi, mi nataka hivi.
Okay.
Umeona in terms of food, nini, cooking. Yeah, kuna things but tunajaribu tu.
Okay.
Yeah, maybe naweza taka mimi kwanza mnakaa huu msimu wa Christmas. Mi nataka kwanza niende kwetu. Hubby amekataa.
Kwa nini?
Unaenda ati niende kwao kwanza.
But
Namwambia kwao nataka kwenda 26, 25, kila mtu si aende tu kwanza atembee kwa hiyo 25 niende kwetu, 26 tutapatana kwao, nitaenda kwao.
but it's true. But hata mi nitamsupport kidogo. Unajua Christmas ndio siku ya muhimu sana.
Naona siku ya
Actual 25th unafaa kuwa na mzee kwao.
Alafu kuka
Na mi pia wangu ananitaka kwao tu.
Wako hajakataa, wako unafaa kuenda 28, 27.
Mbona hiyo si siku nini, holiday imeisha.
Mwambie bana. Unaona
Eh? But that is still an holiday.
Nataka It is, but The main ndio hiyo nataka hiyo 26 kwa sisi kwao.
You see 26 ni Boxing Day. Sasa nikuulize, time umeenda kwenu na yeye, unajua hapo hapo naweza mtetea kidogo.
Hapana, usimtetee in aspect of a man.
You because I'm a man. Yeah, I'm a man. By the way, look at this situation. Ameenda nyumbani, kila mtu ako nyumbani, kila mtu ako na bibi yake. Yeye bibi yake ati ameenda kwa ushago. Watu wanapika, watu wako pale.
Sasa watu wanapika, wewe uko hapo.
Yeye anajioshea vitu, yeye ako hapo.
Imagine. Wewe uko hapo unasumbuana na watoto wadogo
Unaona, that thing is not Eh. Mashemeji, nini.
It is just but a day.
Ayo, ashindwa wewe.
Yeah, that is the day, sir, is, you know,
A day, mi ndo nimempakia nguo, nimemfanyia everything.
Sasa
So nguo moja kwani anafuanga daily, hatufui daily.
But that a day si lazima akule.
So hata ya kesho nimempangia. That's why inaitwa gathering.
Sasa unaona challenge yenye iko.
Gathering ya sote tunapika.
Okay, na hii marriage unajua sasa mkioana pia mbali unatoka Siaya.
Oh, unatoka Siaya.
Sasa unaona ile unajua mkiwa area moja at least unaweza sema ah, sawa tuende home kwetu kesho tu. Sasa unajua hiyo challenge. Na naona ni kama mimi Disemba, kila Disemba natakanga nimpeleke tu kwetu. Sasa hiyo argument kama hizo, lakini hizo ni vitu normal. At the end of the day sometimes,
But me I do understand by the as long ndoa haufai kuwa ati unataka kwenda kwenu, unaenda kufanya nini?
Kutembea yako na watu wetu. Unaona from January to hiyo tu ndio the time nataka tu nimemuomba.
Kwenda kutembea. But you see that this, at least enda before 25th.
Hata naweza enda holiday ya Pasaka.
Hata
Exactly, mwezi wa nne.
Hapana, pia mi nataka hiyo at least uko na kigathering ya watu wengi, hiyo ndio kila mtu anakaa. Nataka hiyo day. Then wetu alisema hataki kukuja kwa hiyo sana. Nikamwambia naelewa. Si ungefaa at least unipe hii moja niende. Si nilikwambia kuna kazi nangu anakuja tumekawiana sana. Hataki.
Sasa si anaweza tembea huku Nairobi kabla tu, alafu sisi tukienda home tuende.
Lakini beba tujapata hao, ndio maana tunatafuta, so atakuja akae alafu akae wapi, alale wapi?
Sasa
So that is the biggest challenge.
Ndio hiyo.
Eh, hiyo ni
Asa anakataa uende kwenu.
Siwezi kataa uende kwenyu. Si hata wewe unajua mama, siwezi kataa. Ni ile unaona.
Lakini hatuja agree bado.
Aya, to
Hiyo tutaenda kwa nyumba bado tutamalizia kwa bedroom.
Hiyo.
Huko hazutaamini, utakubali maneno.
Hapo unaona hata hapo pale umeguzia hapo ndio swali yangu ilikuwa inakuja.
Hautaki iishe bado.
According to you, wakati mmekosana kwa nyumba, huwa mna solve maneno aje? Huwa mnaisolvelia kwa bedroom ama mnaisolve pale sitting room? Juu wengi mimi nasikianga wakisema bedroom hufai kuenda kuwa na maneno. Bedroom ni mahali pa kulala. So according to you, na nimesikia ukisema tutaenda kusolve bedroom. According to you, how do you solve your problems?
Aya. Again, let me nyuma nilikuwa marriage na kubomu. Huyu ni mtu tofauti, mimi ni tofauti, tunaleta pamoja na love. So, bado mimi niko na anxiety zangu, niko na temper. So, hapo hapo tusidanganyane, ukinikasirisha hata saa hizi, unajuanga ijui tuko nini nje. So tutaleta na juu. But mi prefer hata tukiwa tumalize juu tutaki kuonyesha watoi marriage bado kuna magombano, unaona bado nataka ile kuonyesha watoto ati wasiende huko nje wakuwe na zile matrauma au wazazi wangu kupigana.
Privacy. Like Exactly.
So at times mi try, mi unyamaza tukiargue sana, mi mwangalia naye najuanga macho, kuna macho nitamwangalia nimwambie achana na mimi.
Unaona sasa, sahi.
Steve, hiyo siku hata si babe. Steve, niachane, achana na mimi. Nipe time nikule.
Sasa unaona saa hii tuko na mtoi, kijana ni mkubwa. Sasa kuna vitu zingine pia kwa bedsitter ufai mtoi afai kuona mukipigana pigana, lakini sasa huyu yeye kisirani yake sasa anapelekanga kwa bedroom, sasa usiniguze. Sasa unaona sasa yeye kisirani zako sasa akishajifunika anataka lale hata huko kwa kona Akiangalia ukuta.
Akiangalia ukuta.
Sisi tunaanzianga huko.
Sasa hapa anaweza sema ni vitu tunaweza solve, unaona, lakini kama kweli nafaa saa zingine tukitembea tembea hivi nje, najua tukienda huko tutakuwa tumesort hiyo maneno.
Sex starts from head.
Na hii environment pia saa hizi tukitembea tembea at least pamoja hivi ita maneno at least within the road tunaweza ongea mambo zetu, tukifika huko hata kama ijaisha hasira at least itakuwa imepungua kidogo.
Itapungua.
By then as advocate ya couples, monaka kanisa wa kutembea, it helps a lot. Ni kaka therapy tu mnafanya. The nature mnaenda mkitembea, mnaongea one two. At least by the time narudi mnaweza anza conversation mkiwa sober mind. Yeah, so it works kwetu.
There is something that mzee amesema na nitakuuliza hiyo swali.
Inaona inashikana na swali nataka kuuliza. Amesema maybe time mmekosana, unapeleka hasira kitandani, sasa usiguzwe. Do you think that may lead your relationship kuvunjika? Juu unajua Unajua wanasemanga wanaume wanapenda kenye wanaona.
On my side, no.
According to say, I don't know if it's true, but according to the say, mwanaume anapenda kenye anaona na mwanaume anafananishwa na Roho Mtakatifu. Mahali kuna amani ndiye anapenda kukaa. Do you think time yenye umekataa, umefura, akuguzi, usiniguze, unafikiria huyu mwanaume atazidi kukaa kwa hiyo ndoa ama unamuonyesha aanze sasa kuenda nje ya ndoa?
Kama siku zako zimepita.
Do you think you are risking, do you think you are risking your marriage?
Hapana, hiyo haifai kwa an excuse. I'm not. 'Cause unaona couples lazima mkuwe na hizo ma quarrel, ma fights.
Yeah, quarrel is good, but kwa kitanda quarrel.
Cheating ni kitu iko kwako. So the moment hiyo ni ka loophole ulikuwa unatafuta tu ya nitacheat, nataka kucheat, so lazima tukigombana tu hivi nitaileta ipile ipile ndo tu ni cheat. So cheating ni wewe.
Ah, ah, unaona Saa zingine unaona at least tumekutana, tumeelewana, at least tunaongea ongea kidogo, but naweza kukuambia mimi kama kulingana na profession yangu ile psychology kitu najua, unaona kitu ilituunganisha hii love inakuja tu lakini kitu iliungani mimi na yeye.
Usiekelee the act ya the action yangu.
Hawa watoi pia wametupata kwa hii ndoa. Sisi ndio tulianza life mimi na yeye. Sasa at the end of the day hata mtu huyo hafai kutukosanisha. Lakini saa zile mtu unaona anakunyima haki yako mpaka kwa za bedroom
Inaitwa conjugal rights.
Ina reduce mpaka ile confidence uko nayo, ile self esteem, unashindwa huyu sasa. Unajua lazima uanze kujikwesha, ama jirani anaingianga kwangu ama ni nini, mbona yeye ai, mbona siku hizi sasa amekuwa mtu hataki.
Hiyo imekuwa tabia yake.
Eh?
Hiyo imekuwa tabia yake.
Akikasirika kidogo, mmekosana hivi kidogo, hiyo ndio solution, hiyo ndio punishment.
'Cause najua hiyo tu ndio itamleta closer tuongee.
Hiyo ndio punishment.
Juu anataka, so atanibembelezea. So lazima nifanye ile kitu itanivutia akuja nibembeleze ndio tuongee na atafute a way out.
Sasa unaona, Ndio maana ibidi sasa tutafute one bedroom. Juu unaona pia ukiguza mtu na nibadilisha na anakuambia acha kuniguza, unajua mtoto atasikia.
Na watoto wako hapo.
Sasa unaona hapo kuna vitu mwezi sema, unaona hata kama anataka nimbembele, utambembeleza aje ukinini uweke mkono hivi irushe, acha kusiniguze.
Hauwezi. Ni Achana na mimi. Unasikianga tu achana na mimi.
Alafu unasikia
Love language yangu napenda outing. Sidhani unipeleke outing tukaongelee huko.
unasikia sasa imeanza sasa, ai wewe sasa mi umenichukua kama takataka na hata hujamuita takataka. Umechukua kama unataka tu niguze tu, unaona vitu kama hizo. Sasa unapata saa zingine changamoto iko kusolve.
Changamoto kwa ndoa.
Sasa ndio maana tulikuwa hata kwa hiyo harakati ya kutafuta nyumba tukuwe na privacy. Unaona sasa tukifungiana huko kwa bedroom tunaweza ongea.
Unaweza mforce.
Kuna vitu unaweza mforce aongee, lakini kwa bedsit utaforce aje?
Hauwezi. I love this. Haki mko na
Mtu alafu unaona na watoto wa saa hii atajiuliza kwani huyu daddy wanaulizananga mna nini na mama kila usiku. Bora saa umepika tu vizuri, tumekula pamoja, tena mkienda huko tena wacha kuniguza.
Hadi anashtuka.
Ona, sasa unaona saa zingine mtoto anaweza shtuka na watoto wajanja wa siku hizi.
That's true.
Anaweza shtuka ashindwe huyu.
I love Aki, mko na advice mzuri, ni venye tu time ndio inatukata.
Masaa.
But because of this, mimi venye mmenipea advice nataka ni wazawadi. Niwapatie 30,000 muende nayo nyumbani.
Thanks a lot.
Hiyo utakuwa
Itawaka lot kwetu.
Si ni kweli?
Sana.
Hiyo nilikuwa nishaambiwa mpaka nywele nini.
Na hii December.
Sasa hiyo nilikuwa nishapigiwa budget yenye hiyo ukifanya sasa hiyo utakuwa umetuokolea kwa umbali sana.
Hii December at least.
Hiyo itakuwa imego away.
Hiyo hiyo hata najua makosa zangu zote leo
Yeah, mimi nataka niwasaidie. But unajua
Ai leo.
nitasamehewa.
But unajua before niwapei pesa, kuna kitu huwa tunaangalia.
Nini hiyo?
Huwa tunatakaga kuangalia loyalty. Kama hii ndoa yenyu, venye mnaniambia nyinyi ni waaminifu, mko kwa waaminifu. Nyinyi ushaishuku maybe bwana wako anaenda nje ya ndoa?
Sijamshuku 'cause yeye naye zile vitu alikuwa ananifanyia tukidate hajai hata anazifanya.
Mpaka saa hii.
So kwa kucheat, I think kama ana cheat maybe ako so perfect, anaificha vizuri, ana cover. So bado.
What about you? Have you ever suspected maybe your wife anaenda nje ya ndoa?
Huyu hatujai, sijai msuspect. Ni ile tu saa zingine hizo akikataa usimguze, ile tu na nini, lakini sijai mshuku anyway.
Okay.
Naona tu, tukiwa tu, tuko tu poa.
So for us, ili mkue a good people, a good, inaitwa a good role model, a good what? A good couple.
Couples.
Mbele ya
Ambassadors wa kuonyeshana marriage works.
Exactly. Mbele ya society huwa tunafanya aje? Tunaangalianga if guys you are loyal. Tuna testing your loyalty. Tunaangalia Tunachukua simu zenu tunaangalia.
How?
In case tupate mzee ako na ka side chick nje ya ndoa, then tuna cancel story ya do.
Is that necessary, Lily?
Yeah, because unajua kwa nini nasemanga hii tunafanyanga hivyo? Saa hii tuacha tuongee tu kweli mama. Uko kwa ndoa miaka 5, sawa? 5, 7. Saa hii tuseme ni wapei 30,000 na huyu mzee ako na kashungua nje. Unadhani hii pesa utaikula? Tuongee tu kweli. Hii 30,000
Kama ako na kashungwa atapeleka kashungwa.
Au utakula hii pesa, si ni kweli?
Eh, ni
Na unaona hii pesa hiyo pesa ni ule atafaidika, si wewe. So huwa ndio to avoid that tunatakanga hii pesa isaidie tu nyinyi. Juu mimi sijui kashungwa.
Lakini mimi na trust my hubby.
Trust, unajua kumtrust is good. Trust is a good thing. But ndio niwapei pesa lazima tu confirm tu. Tuna confirmingi tu. And yet kama kuna kitu pia mtu anaficha, hafai kuogopa. Juu naangalia siingia hata kwa M-Pesa. Unajua najua maybe unaogopa.
Babe, uko comfortable?
Najua maybe mnaogopa.
Mimi Mi sina kitu ya kuogopa.
Najua maybe mnaweza ogopa ti.
Wewe, unajua tujamjua, tumekutana tu na yeye, anaweza kuwa anataka kutimuka na simu zetu babe.
Hata hiyo ndio kitu nilikuwa nataka kuambia. Najua mnaogopa, mnasema maybe naweza enda kwa M-Pesa nifanye nini?
We, mi hapana. Siku hizi watu wanafanya vituko.
Mimi hata M-Pesa.
Na AI anaweza atachukua afanye vitu zake, utupate huko amenifix na mtu mwingine aanze kuniekelea mambo.
Si bora tu atu promise hakuna kitu mbaya, mi sina kitu ya kuficha.
Babe, hapana.
Exactly.
Na akitoroka nayo.
Siwezi toroka. That is our camera, that is our guy.
Si tuko naye hapa.
I can't run. I can't run.
Unajua ni your guy but wewe ni stranger kwetu.
Na unakuanga mgumu kwa hiyo simu yako.
Tukioana babe, tuliambiana kila mtu na simu yake. Juu simu zinaletanga fights.
Sasa si okay, mimi siguzi, siende anaguza.
Is there anything you are hiding?
I'm not, I'm royal babe.
So unipatie basi, nitolee password. Nitolee password unipe. If there is nothing you are hiding.
I'm not hiding.
Nipe tu basi niangalie.
Okay.
Hii simu yako umesave bibi yako aje?
Nimemsave tu babe.
Babe, namba yako ni 07
07 15 48.
15. Aya, achia hapo.
Okay.
Naona amekusave babe wa mine.
Wow.
Unapenda kuongea na nani sana kwa hii simu bro?
Yeye sana sana. Yeye sana sana.
Dorothy ni nani?
Eh?
Huyo ni nurse tunafanya naye.
Oh, you are a doctor?
Mi niko internship.
Oh. Wow. Naona mama ameshtuka ni kama mjui, si ndio?
Hiyo hajai niambia kumuhusu, hata nilikuwa nangoja umalize kumuuliza questions. Hajai niambia, si babe tunaongeanga about friends wetu.
Dorothy, Dorothy ni nurse tu tunafanya naye.
Na hao kama hujai niambia kumuhusu. Hujai niambia kumuhusu mbona?
Si ni colleague tu wa job sasa.
Yeah, I need to know your colleagues.
Wote.
Cause si mnakwanga bado na end ya party. So mkienda mwende na Dorothy na maybe simjui.
Lakini, Hapo siku hakuna kitu ya kuficha hapo.
Hapana. Hapo ulikosa basi. Ungefaa kuniambia, hata mimi nakwambianga wote tuko nao. Hata wamama wa chama. Hebu naangalia kama kuna mwanamke mwingine maybe ana chat na wao.
Hata naangalia.
Kwanza huenda hadi kwa WhatsApp yake.
Si hivi simu yangu unaguzanga daily. Mimi sija ni we yako ndio unaekanga ikuwe private.
We, unajua at least saa hizi ametushika red handed, so hatukujua kuna kitu kama hii.
We, si labda umepata tu ili kibati, labda nimempigia leo ndio maana imeonekana.
So unaweza kwa huko na time ya ku delete. Hapana, sasa unajua kwa text itatuonyesha.
Na si leo nimeshinda kwa nyumba na wewe mama.
Tukitoka hivi anaweza kuwa alichat. A minute is enough ku break things. Mungu atuangalilie.
Usijali, hakuna hiyo, usikuwe na wasiwasi.
Haya, acha nisema kweli atuambie.
Mi nakupenda. By the way nakupenda.
Uko na sister? Anaitwa aje?
Irene.
Irene, unamjua?
Hiyo namjua.
Oh, nilikuwa nangoja aseme jina ingine nikuulize.
Ah, hiyo namjua.
Hii simu ya mzee yako naona iko clean. Naona wanaongelea tu Nimeingia hadi WhatsApp.
Umeingia kote na normal messages.
Nimeangalia zote.
Hebu.
Unaweza confirm bado. Naona anaongelea tu mambo na
Mimi sina kitu sina kitu ya kuficha mimi kwa hiyo simu.
Ai, yenyewe. Yenyewe ni ukweli babe.
Sasa umekubali.
Nimeamini. Yenyewe nimeamini I'm the
Shika simu yako.
Sasa
only one.
Niweke tena password.
tunaenda kwetu, si ndio?
Eh?
Sasa home tunaenda kwetu December, si ndio?
Ah, babe, hiyo tutaenda kuongelea.
Kwani
Hiyo tutaenda kuongelea mbele.
Umesave aje bwanako hapa?
Babe.
07
05 140.
05. Achia hapo. Nimekuita babe.
Mbona nimekuambia?
Ni babe moja, hakuna mwingine.
Ah, mbona ni cheat? 5 years nikicheat? Ah, hapana, hiyo ni kuwaste.
OCS ni nani? Naona hapa kuna message imeingia. Imepop ya OCS.
Amesemaje? Huyo ni ya nini? My brother anakuanga OCS. Amesave aje John?
Huwa ameseviwa tu OCS.
Eh, OCS John.
Ameseviwa aje? OCS.
OCS.
Hapana, nimemsave OCS John.
Huyo ni nani mama?
Hebu iangalia vizuri.
Alafu message inasema hapa hadi nashangaa. Kwani ulikuwa uende wapi?
Hakuna place nilikuwa naenda, tulikuwa tunaenda, mimi naenda nyumbani, babe anaenda.
Hizi ni message gani wewe?
But angalia hapa.
Hebu angalia. Hebu angalia.
Hapana, mi hapa hapana.
Hizi ni message gani?
Unajua hata hii ni kupop tu.
Huyo ni OCS John, wewe hebu angalia hiyo nini kitu.
Hii hata ni Mungu tu amefanya ikapop cheki.
Unajua huyu mtu?
Babe, kwani unakaa saa ngapi? Is coming late.
Huyo ni my brother, anaitwa OCS John.
Your brother anakuita babe.
Angalia hapo. Mi sijaona babe mahali hapo. Acha kufake vitu kwa simu yangu.
Si ndio hii message imeingia hapa saa hii?
Si message gani?
Hivi ndio hiyo ndio kitu unafichianga simu.
Tuweke tena password, tuweke password. Usikatae kuweka password, tuweke tu password.
Eh? Hiyo ndio kitu unafichianga simu mama. After hizi vitu zote
Hapana,
Tuweke
tunapitianga.
hapana.
password. Ona nakataa.
Huyu ni babe. Ni John.
Hizi vitu
Eh, unasikia tena nasema huyu ni babe.
John my brother. Si unamjua OCS John?
No. Tuweke basi password. Mbona unakataa?
Hapana. Huyu ni John.
Brother yako anakuita babe.
Weka tena. Eh.
So 5 years unafikiria naweza kuwa nakudanganya?
Saa hii ilifaa uende wapi?
Aweke
Ilifaa uende wapi saa hii?
Hapana, wewe umeona message wapi imagine?
Ah ah. Ndio
Ah, wewe umeona
weka password.
umeitwa babe. Ilifaa
wapi message?
Tuweke tena password.
uende wapi?
Mbona unakataa?
Imepop wapi hapo?
Si ni message mimi
Hapana.
Na si ndio hii message nimeona hadi
hata na
Hapana.
mimi nimeona hapo. Hivi ndio venye unataka tuishi.
Message gani wewe?
Hivi ndio maana
eh.
Kuishi aje babe?
unafichanga hiyo simu.
Hapana, kuishi aje?
Ah,
Si tuweke
Si
hiyo ndio kitu tunafanyanga.
message tuone.
message gani umekuja kutupiganisha kwa ndoa yetu?
Niweke password,
Eh?
Wewe unaamini mtu
niweke tu password.
Na si ndio hiyo message.
tumekutana naye stranger na anatudanganya in the name of hizi nini kamera?
Message iko kwa simu yake ama simu yako? Hiyo message iko kwa simu yake ama yako?
Hapana, hebu nizimie zile vitu, nataka tugombane na bwanangu.
Eh?
Hapana babe, hakuna message.
Hiyo ni message gani? Hiyo message si ndio hiyo hapo hivi. Hiyo message imeingia hapo aje?
Eh, siweke password basi.
Eh?
Juu mimi
Huyu mtu mmetoana naye wapi? Ama ndio maana uliniambia tukuje tutembee huku.
Ah, hebu simu. Hiyo message imetoka wapi?
Simu ni yangu. Mimi unaitisha simu kama nani? Simu naitakia.
Brother yako anakuita babe.
mbona kuite babe unakaa saa ngapi?
Anani brother yangu sio CS.
Eh? Brother yako akuite babe. Hivi ndio venye yani
Kwani si babe gani umeona wapi bijina babe?
Weka password, weka password tena, weka password.
Wewe unaitisha password kwa simu yangu kama nani? So ni stranger umekutana na sisi hapa.
Eh.
Ndio maana ukaniambia tukuje tutembelee hii njia.
Si mama ulikuwa umenipea password.
sasa hey.
Eh, juu mimi sikudhani unataka kutuharibia ndoa. Ndio ukaniambia tunataka kupitia hii njia tutafute nyumba na huku.
Si ulikuwa umeweka na
Mlikuwa mmepangana na huyu stranger.
nani?
Maana umesimamia, wewe umenisimamisha hapa kuniuliza maswali kama gani hizo?
Tutafute juu yeye ndiye ametuma message. Ah ah, yeye ndiye ametuma message.
Ai, mimi hata siwajui.
Si message ndio hiyo imeingia kwa simu tukiwa naye hapo.
Wewe umeona message nini? Huyu ni OCS ule brother yangu.
Si message ndio hiyo ameninia hapo.
Hapana babe. 5 years una trust.
Hivyo hiyo ni trust.
A whole in fact 7
Mwambie tuweke
Trust.
ukikot.
password, mwambie tuweke password.
Ah ah, mbona mi
Hapana, ningekuwa na kucheat. Hapana babe, nisikize, ningekuwa na kucheat, ningeanza kitambo.
Mbona utakangi niguze simu yako? Kila mtu na simu yake, hiyo ndio maisha.
Tulianza naye, hapana, tulianza naye from scratch. Mbona si after tumeanza kupata vitu ndio nataka nikudump nikucheat?
Wacha ishe kwa scratch.
Ningekucheat hiyo time.
Wacha ishe kwa hiyo scratch.
Hakuna kitu inaisha.
Mwambie kama hakuna kitu anaficha, aweke password.
Wacha ishe kwa hiyo scratch. Eh, mbona taki hata
Kama uko sure ni brother yako.
Mbona una insist pana kwa nini password?
Si mimi nataka tu kuona
Una advocate ya marriages. Mbona unataka kuharibu yangu?
maybe ni brother yako kweli vile unasema.
Hapana babe. Hapana, ni brother yangu si ndio anaitwa John
Brother yako
Si wache tuone.
OCS.
akuite babe.
Acha tuone, weka tu password tuone.
Eh.
Akuite babe. Sasa una delete messages ndio upeane.
Mimi sija delete.
Eh? Hii ndio maisha.
Ndio hiyo, hebu angalia nini unipe simu yangu. Yeye hapana.
Eh?
Babe. Unakubalisha total stranger amekuja, tumekutana naye kwa barabara. Ala sijui ni nini hizi mnafanya. Tabu mnizimie kamera.
Haya.
Hizi ni gani hizi?
Angalia hapa.
Hapana, acha kuita bwanangu kando.
Hmm? Hizi ni gani hizi?
Hapana, niite.
Angalia,
Ah ah, ni
Hapana.
sitaki
nini?
Hapana babe we.
aseme.
Ah ah, ni nini?
Sitaki aseme ati,
Nionyeshe.
Ah ah. Si ndio hizi
sitaki aseme oh.
Hapana, huyu mtu mmetoka naye wapi?
huyo ako na simu yako.
How sure am I even?
Si ni stranger.
Si ndio hizi message zimeingia hapo.
Hapana.
Hizo ni message gani hizo?
Boss, Simu ni yangu ama ni yako?
Sikiza. Sikiza wenye wanaongea na OCS.
Hapana, simu ni yako.
Hi babe, kwani unakaa saa ngapi?
Hapana, nipe simu yangu.
Late.
Hapana, nipe simu, hapana, nipe simu yangu.
Hello babe, utakuwa home Leo uko ama uyuko?
I want my phone, ama?
Akamwambia Nitakuwa.
Nipe simu yangu.
Akamuuliza
So hujaenda juu leo sijaenda job, si ndio? Ndio maana hujaenda.
Si babe leo ni nipe simu yangu.
Hivyo ndio vitu unafanyanga.
Hapana, hapana, hakuna kutulia nini, ni brother yangu wewe usiye.
Nikiwa job hiyo ndio kazi.
Hapana tena hapa.
Tuisome basi kama ni brother Mbona hutaki nisome?
Nipe simu yangu, umekuja kuniharibia ndoa. Babe.
Hiyo ndio kazi.
Hapana babe.
Hiyo ndio kazi.
Usisikize huyu stranger tumemkutana hapa.
Nisisikize namsikiza aje na ndio hizi message hapa.
Hapana, mimi nitajua ama mlikuwa mmeongea, nipe simu yangu.
Tumeongea tukatuma message.
Hapana, babe.
Message imetoka hapa.
Hii mimi sikucheat babe. 5 good years naweza kuwa na kucheat. So in fact 7.
Hizo ni message gani hizo?
Hapana babe.
Hizo ni message gani usiniguze?
Nizimia hizo vitu.
Sasa anasema nini?
Hizo makamera zenu sitaki kuziona. Mmekuja hapa kuniharibia ndoa. Babe. Babe. Please nisikize, achana na huyu stranger.
Ndio maana una insist unataka December uende kwenyu, ni hizo ndio tabia.
Si nimekwambia ni kazini yangu anakuja, tumekawiana sana. Na tukasema hizi tutaenda kumalizia huko.
Hiyo ndio life.
Hapana, usiseme hivyo. Hebu achana na ndoa yetu tafadhali. Uniondoke. Umekuja hapa kuniharibia ndoa.
Kama tungekutana hizo vitu ningejua.
Sasa huyu stranger, unaamini stranger over me?
Namwamini aje na ndio hiyo message. Si ndio hiyo message hapo?
Hapana,
namwamini aje na ndio hiyo message.
Babe, 5 good years plus 2 good years to report. Naweza kuona kucheat. Alafu all of a sudden Stranger over your wife.
Na si ndio hiyo ndio kitu unafanya. Si ndio hiyo ndio kitu imefanya kwa simu yako.
Discussing na wewe. Trust.
Sasa mimi ndio nimesave jo.
Hapana babe, huyu unajua ni brother yangu John.
Hiyo si trust.
Hapana. Hapana babe.
Mbona unakataa hizo message?
Mbona unakatalia simu?
Na si umeisoma? Sijamuita, hakuna mahali tunaitana babe.
Haya, fungua nikuonyeshe.
Hapana.
Fungua nikuonyeshe.
Acha kusikiza huyu stranger over me.
Leo ulikuwa
It is you babe. Tumeet na leo tunaenda kutafuta hao.
Leo alikuwa meet.
Babe, tulikuwa tunaenda kutafuta
kama singeenda job.
Leo walikuwa wa meet.
Singeenda job.
Babe. Unisikize.
Achana na mimi.
Acha kutufuata.
Hi guys, do you know if you invested just $1,000 into the forex market 3 months ago, right now you could have been a millionaire? Yes, let me show you how. Gold prices moved in April 24th from 2,994 to 3,274 as at June 25th. All right, you can see that's almost above 2,000 pips. If you had invested just $1,000, you can see the outcome. Those are so many, many, many pips, and we are still expecting the market to move. Remember, you can always WhatsApp us through this WhatsApp number for more updates on forex markets.